Hello,
Mambo Glory?
poa vipi?
Poa mzima.
Mzima.
Mimi naitwa Moje kutoka Clouds FM Radio.
Ya Moja.
Glory, ulituma message kwenye Ala za Roho unamtafuta soulmate wako.
Ya.
Wewe ni mkazi wa wapi Glory?
Moshi na Arusha, lakini sana sana nakuwa Moshi.
Una umri gani wewe?
Na miaka 23.
23.
Ya.
Unashughulika na nini wewe Glory?
Currently ni mjasiriamali tu wa shughuli ndogo ndogo.
Soulmate wako ambaye ulikuwa unamtafuta ulikuwa unataka awe na vigezo gani Glory?
Kwanza awe amenizidi umri, awe muwazi, no, yani kwamba mtu ambaye amefocus kweli anahitaji a very serious relationship, awe anajijulisha.
Okay.
Yeah, that's
Glory, unaweza kuniambia kwa nini unamtafuta soulmate wako sasa hivi? Why now?
nimekuwa single kwa kipindi fulani hivi. Nilikuwa kwenye mahusiano na mtu for a long time, almost miaka 4, alafu tumekuja ku break up. Kwa hiyo nikasema let me cool down kwanza, nijue wapi nilikosea au kwa nini imekuwa hivyo. So imefika wakati ambao nahitaji kuwa na mahusiano mengine. Ndio huwa nasikiliza sana Ala za Roho.
Okay. Na imepita muda gani?
Jumla yani
Imepita muda gani tangu ume break up na huyo mtu ambaye ulikuwa naye kwa muda wa miaka 4?
tumeachana ile serious kabisa for 4 months.
Oh, kwa hiyo 4 months umekuwa single mpaka sasa.
Yeah.
Unaweza ukaniambia Glory, kwenye hiyo miezi 4 ambayo umekuwa single ile rasmi, ulikuwa unamisi vitu gani hasa kutoka kwa mwanaume?
Yani a lot of things. Most of them zinakuwa they are very emotional ambavyo mtu anakuwa anavisikia anapokuwa kwenye mahusiano, and kwa part ya maisha maybe caring, support you, yani you will always know like there's someone there. Hata kama no matter how this thing iko hard kwangu, lakini there is another person ambaye inaweza nichekesha and everything sawa release.
Wow. Glory, unaweza kuniambia mipango yako ni nini ikitokea soulmate wako amepatikana?
Yeah. Nikishakutana naye, tunajua ukishakutana na mtu ndo mnapanga mengi, lakini mimi nafikiri ningehitaji iwe a serious relationship kwa sababu mimi ni mtu wa kutulia sana, sipendagi kuhangaika na relationship you know. Kwa hiyo nitapenda iwe a very serious, serious relationship ambayo itatufanya sisi tuwe kwenye, yaani tuwe kwenye nafasi fulani hivi ambayo maybe inaweza ikatutengenezea one big family hivyo, yani mpaka kufikia marriage and all that stuff.
Glory,
Yeah.
nadhani soulmate wako amepatikana.
Okay.
So ungependa nikuunganishe naye?
Yeah.
Haya. Usikate simu alafu umsikie nikizungumza naye, lakini pia nitakupa nafasi ya wewe kuongea naye, kufahamiana naye kwa ufupi kabla sija kutumia mawasiliano yake, mwasiliane na kufahamiana zaidi.
Sawa.
Haya.
Hello?
Lameck,
Yes, bro.
mambo vipi?
Safi brother.
Mimi naitwa Moche kutoka Clouds FM Radio.
Yes.
Lameck, ulituma message kwenye Ala za Roho unamtafuta soulmate wako.
Ndio.
Wewe ni mkazi wa wapi Lameck?
Arusha
Una umri gani wewe?
na miaka 30.
Unashughulika na nini Lameck?
Mimi ni driver guide.
Soulmate wako ambao ulikuwa unamtafuta ulikuwa unataka awe na vigezo gani?
Yaani kimoja kwanza awe tu mtu ambaye anapenda ibada, mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu, tafutaji, mtu mwenye kuhustle, so mtu wa yani yuko idle, yuko solo, hafanyi chochote. Ya
Unaweza ukaniambia kwa nini unamtafuta soulmate wako sasa?
niko na sababu kama mbili tatu hivi. Moja, I don't know where hii Feeling imekuja ndani yangu, nataka kuwa tu na familia yangu, nataka kuanza maisha yangu na mimi niwe na maisha ya kwangu, yani ni raise up familia yangu niwe, kwa sababu umri umeenda na mambo kama hayo. Alafu pia nataka kuwa na mtu specific, yani ni kuwe na zile relation ambazo hazieleweki. Ya, nataka tu kuwa na mahusiano ambayo itakuwa inaeleweka kwangu mimi, hata kwa Mungu, hata kwa wazazi na kila kitu.
Ulikuwa unamisi nini zaidi kutoka kwa mwanamke?
Unajua, labda kwa mahusiano ambayo nilikuwa nayo mimi, nilikuwa na mahusiano na mtu ambaye alikuwa ni rafiki, yani mtu wa kunishauri, na hisi kama mambo mengi nalemewa, sina backup, sina hata mtu naweza kumgeukia nikamwambia sahii napitia changamoto hii na ile. Yani hayo ni mahusiano ambayo nayamiss, na miss kuwa na company, yani mtu ambaye naweza kumrudia nikamwambia say I'm going through this right now. Yes.
Na mipango yako ni nini Lameck ikitokea soulmate wako amepatikana?
Mimi kama yaani nikibahatika, kwa sababu mimi kiukweli sitaki dem. Nikipata mtu ambaye ni matured na tukaweza kufanya mipango kama watu wazima, yani mi niko tayari sahii kufanya michakato na kuoa. Sihitaji mahusiano yale ambayo yanaishia hapo mahali fulani haieleweki. Niko tayari kufanya mahusiano ambayo yanatija, yana malengo ndani yake.
Lameck,
Naam.
nadhani soulmate wako amepatikana. Ya, na ungependa nikuunganishe naye?
Yes.
Haya, yeye anaitwa Glory, ni mkazi wa Arusha pia.
Yes.
Na navyozungumza sasa hivi Glory mwenyewe pia anakusikia. Kwa hiyo ningependa ninyi wawili msalimiane, mfahamiane kwa ufupi kabla sijawatumia mawasiliano.
Hello?
Hey, mambo.
Poa, habari ji?
Fresh nzima.
Mzima sehemu. Nipo Arusha. Naitwa Lameck.
Okay. Okay, naitwa Glory, niko Arusha pia.
Nafurahi kukutana na wewe.
I'm happy pia.
Karibu.
Thank you.
Glory,
Be,
unajisikiaje kumsikia soulmate wako Lameck?
I'm just happy, yani I just wish nimuone tu kwanza, yani yeah, and I'm very happy. Yeah.
Okay. Na unaweza ukamwambia Lameck ule mpango wako, ile plani yako endapo soulmate wako angepatikana, ile ambayo uliniambia mimi, unaweza ukamwambia?
Yeah, if he's very yuko willingly kabisa to do this, let's do this.
Okay.
Kama yuko aware we can do this, yupo tayari. I hope Mungu pia atabariki kama tukiridhiana vizuri.
Okay. Okay. Maana uliniambia unataka serious relationship.
Yeah. Yeah.
Yeah, na nimemsikia Lameck pia amesema na yeye anataka serious relationship.
Yeah.
Lameck,
Ndio.
Naam.
unajisikiaje kumsikia soulmate wako Glory?
Nimesikia vizuri, naomba tu Mungu asaidie lengo litimie.
Ungependa kumwahidi nini labda?
Mimi nataka tu nikwambie nipo serious, nipo serious na hii nataka tufanye serious ili iwe serious kwa maisha yetu.
Okay. Okay.
Yeah.
Yeah.
Nice.
Naam.
Haya. Kwa namna ambavyo nimewasikia, naamini mtatengeneza mahusiano mazuri sana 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 sana, kwa sababu nilimsikiza Glory vizuri, nimekusikiliza wewe Lameck pia vizuri, na uhakika ninyi ni soulmates wa ukweli kabisa, na mlikuwa mnatafutana kwa muda mrefu. Kwa hiyo nawatakia kila la heri mbele yenu, na mara baada ya mazungumzo haya nitawatumia mawasiliano, kila mmoja nitamtumia mawasiliano ya mwenzie.
Asante bro.
All the best.
Asante.
Haya,